Wakazi wa kijiji cha Kianganari, kaunti ndogo ya Embu Mashariki, walisalia vinywa wazi. Majirani waliozoea kuonana nao mara kwa mara, sasa nyumba yao iko pweke. Haya ndiyo waliokumbana nao walipofika hapa asubuhi ya leo.
Kufika hapa nikakuta mzee hapo amelala, nikaingia hapo kwa mboma ipo nikakuta huyo mama amelala na amekatakatwa, lakini sisi hatukujua ni nini ilifanyika.
Mbungu Muragara wa miaka 98 na mkewe Jane Njoki wa miaka 53 wamesemekana kujituliza nyumbani mwao baada ya siku ndefu shambani, wasijue kwamba shamba hilo ndilo lingekuwa chanzo cha kifo chao. Jamaa wawili wanaosemekana kuwa mwana wao na mjukuu wao waliwavamia na kuwaua kwa kuwakata na panga.
Polisi walifika pale na uchunguzi ukaanza, na ndiposa ukapatikana ya kwamba wanayokuwa shukiwa kuhusika ni kijana ya hiyo mzee mmoja na mjukuu mmoja.
Kwa muda mrefu mzee Muragara na mwanawe wanasemekana kuzozania kipande cha ardhi baada ya mkewe Muragara kufariki na kuamua kumuoa Jane. Hali ilionekana kumkera mwanawe hadi kuamua bora kumwaga damu.
Shida ni shamba tu, inaonekana shida hii kuko na shida ya shamba kidogo, na ndiposa mzee huyo akapoteza maisha.
Washukiwa hao sasa wametiwa mbaroni huku maiti hizo mbili zikihifadhiwa katika hifadhi ya maiti ya Kieni. Sylvia Kadzo, Citizen Nipashe.